Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always coming back to watch. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified and you will come and watch or listen to what I will be saying, because here we analyze what is already posted. We analyze what is already released from the horse's mouth. And so now guys, tunaona chenye kinaendelea, na kwanza tuombe Mungu aweze kumpigania Charles, ampe nguvu, haweze kumuepusha katika lile shimo ambalo tunaona ameweza kuingia saa hii. Ako katika moto kubwa sana, lakini tunajua that wakati Daniel alirushwa kwenye tundu la lion, Mungu hakuua simba. Mungu hakuua simba, ila alizifunika mdomo zisiweze kumdhuru. So tunaweza omba Mungu wakati Charles ako katika kile kikozi, Mungu hataua simba. Mungu hataua hawa wachawi. Akiwaua watajua haji hawana nguvu. Akiwamaliza testimony ya Charles itasikizwa na nani? So ni lazima Mungu awaweke mbali. Ni lazima Mungu afunike simba midomo wasiweze kumdhuru Charles. And I am so happy guys, sababu naona ni Mungu anatetea Charles from the beginning. Sababu kwa hiyo safari yote hawa watu wakienda kwa Charles, tunaona hakuna ile kusikizana. Hakuna ile ati sasa tumejadiliana, tumesikizana, tushike safari. From the word go walikuwa wako na zile argument. Na mpaka saa hizi tunaona bado Bravo ako na zile awaamini. Mi kwanza nimecheka wakati nimesikia ameuliza, sasa hizi chungu ambazo mnaenda mumebeba openly, mko sure watu hawazioni? Wanamdanganya kuwa watu hawatuoni, tumeweza kujifunika. Lakini ukiangalia passerbys wakipita, unaona wanawaangalia haji na hawawaoni. Wanawaangalia haji na hawawaoni. Wakarudi wakafika mahali. Hey, guys, sijui kama mnaona Charles akitetewa na Mungu. Wakati wamefika katika ile ngorofa karibu na nyumba ya Charles, kuna chenye wamefanya Bravo. Bravo akakuwa haoni, Bravo akakuwa mbubu, akakuwa ni lazima ashikwe mkono na Chambe mpaka wakati wamefika kwa lile lango. Ni kwa nini wameweza kumfunga macho? Ni kwa nini wameweza kumpoteza macho? Sababu hawataki Bravo akakuja kumark ile building. Hawataki Bravo akuje kumark ile building ni gani, sababu wanajua hawataachilia Charles aangamizwe na Bravo. So wanajua bado Charles ataachwa amesimama. Lakini sasa hawataki Bravo akakuja kuleta magaidi wake kwa hii nyumba. That why ameweza kupotea macho, akakuwa ni lazima ashikwe mkono na Chambe. Mimi guys naona Charles akiwini hii vita sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Sababu pia maandiko inatuambia that a human being has no authority, but God has given us the authority to rebuke those evil spirits and they will disappear because of the word of God. So guys, I can see Charles winning. Wakarudi wakafika karibu na mlango, tukasoma mbinu ingine ambayo imenikumbusha guys, if you can remember, kuna time Bravo na kundi lake walikuwa wameenda kwa ofisi ya Senior Dave, na wakati walikuwa wameenda kwa ofisi ya Senior Dave walitumia sauti ya Chambe ilhali Chambe hakuwa mahali pale. The same case it has happened wakati wamefika kwa hii mlango. Although tumeona pale wamekuwa na ile misunderstanding, hawaelewanwi, mpaka Chambe ameita angoli yake akamwambia, kwanza si tumemfikisha kazi kwake sasa, si amesema hatulipi, hacha apambane na hali yake. Misunderstanding ambayo tunaona hapo Ni ile kuna the spirit of God yenye imesimama pale kando inajaribu kupigana na hawa watu. That why tunaona kuna ile msukumano, Sababu kuna malaika wako pale kando ambao wanapigania Charles. Na sasa tumejua ni mbinu gani huwa wanatumia wakati wanaenda kwa mtu, kama venye walitumia the spirit of Chambi, the voice of Chambi pale. Sasa ndio the same same nini wametumia hapa, the voice of caretaker. Tunaona venye wanafanya, but hawata win sababu tunaona kuna nguvu inapigania Charles. Charles is going to win. And guys, nikiangalia Charles anaweza kuwa atamaliza Bravo, sababu the moment Chambe na angoli yake watajua sasa wamemaliza Bravo, sababu nikiangalia Chambe is after money. Chambe kuna ile knowledge anatumia. Kuna ile knowledge anagawia angoli yake, sababu angoli yake ako tu na ujuzi ya kuroga but ana knowledge. So Chambe ndiye ako na knowledge pale ya kwenda, tukifanya hivi tunasimamia hapo, tunaitisha pesa. Tukifika kiwango fulani tunasimamia hapo, tunamtesa, anatupea pesa. So the moment watakuja wajue wamekula Bravo ameisha, hawa watu wataroga Bravo. Na after kuroga Bravo watakuwa wanaroga Bravo so that Bravo ataweza kuwafuatilia. Na the moment Bravo atakuwa amerogwa, itakuwa kule sasa ni kuisha kwa Bravo. And guys, I'm sure Charles might come to finish Bravo. Kwa nini usijiulize kwa nini saizi Bravo anazurura peke yake, ana bodyguard yake ambaye ni Stano, anazurura peke yake? Yaani Mungu amemwachilia azurure peke yake so that hawa watu watapata nafasi ya kuweza kumaliza Bravo. Guys, I can see things working. I can see our God working. I can see everything going to work good. And if we continue praying, prayer wins. If we continue praying, prayer wins. So my people, we continue praying for our team. We continue covering with the blood of Jesus, and we cover Charles wherever he is with the blood of Jesus. Mungu washushe malaika wake pale waweze kumzingira. Chochote ambacho wataenda kufanyiwa kibaya, wakuwe pale wakikizuilia. Guys, sijui kama mmewahi ona the Nigerians movies wenye mtu anaenda kuwekea mwingine dawa, but the hejo atashuka pale angoje ile dawa ndio isiweze kuingia katika kile kinywaji. Sasa hivyo ndivyo tunaomba malaika wa Mungu washuke popote watafikiria kufanya Charles vibaya, popote watafikiria kumdhuru Charles, malaika wa Mungu washuke akaweze kuweka ile kitu tu ya kuzuilia wasiweze kumdhuru Charles, wanyang'anywe nguvu na mamlaka zote na Mwenyezi Mungu, so that tutajua that Mungu wetu anaishi, so that tutajua Mungu wetu ako na nguvu. Sababu hapa Mungu wetu asipo win, so many people watakufa moyo, wataanza kuulizana what, wataanza kuulizana ona, you see those things, na watu wengi wataanza even kublame mwenye hafai kublemiwa. So guys, we continue praying for Charles and everything will work on well. Hama aji watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and we wait for the hand of God. Bye.